Ya kujaribu kufurusha a drug peddler wakuja kutuharibia watoto kwa manyumba na shule. Umesikia shule ndio hii na wanauzia kwa ua. That is number one. Fast forward today, tukaambiwa on Wednesday, tukaambiwa hold on, msiendelee kwa sababu we don't have enough police officers. MCA amekuja na goons zake, wameanza kufunika mashimo, wameanza kuincite watu huko nje ati tudungwe visu. Already some of the residents have even death threats. Tunaambiwa tutadungwa visu. Na before the MCA came to incite people, walikuwa wanatoka vizuri. So kazi ya MCA hii area ni kupiganisha Jacaranda and the area people. Now I am asking a simple question. MCA anasema hawkers waendelee kuuza on the school perimeter wall. The first question I would like to ask the MCA, alienda shule? Anajua sheria za Kenya ati hakuna hawking inafaa kuwa ikiendelea kwa ua ya shule. That is number one. Ninamwambia tembee tu kidogo hapa Jacaranda, Donholm Primary. Ukuta yote ya Donholm Primary, does it have hawkers? Why does it happen that it is only Jacaranda Court Estate that we always suffer issues created by politicians in this area? Umenielewa? So now amekuja na watu wake, tumefukuzwa, tumekatazwa kufanya kazi. Remember barua ya county, it is one month. Walisema hata kama kutakuwa na shida, you will continue with work kwa sababu sisi ndio tumechelewa. We called the same. We called the DCC office and we called the chief. The chief was here. Tukamwambia sasa tufanyaje? Wakasema simamisheni leo, tukipata enough reinforcement on Tuesday muendelee. As early as the day before yesterday we were following. Tukaambiwa kazi muanze as early as possible. Tutakuwa hapo today. Today our workers came, wakaanza kazi. All of a sudden chief akakuja. Chief kukuja, the county of course, tukianza kazi chief alikuwa ametuambia tuwezi anza kazi kama county ijakuja. Although county ilikuwa hapa last week na ikatuonyesha kule mashimo itachimbwa na kule tutaweka ua na kule tutapanda miti. So the county was here last week and it affirmed that. But when the MCA came, he started now dictating, kusema ati vile kutaenda. He was not consulted. So now the county was asking, but hii ni kazi yetu. So we stopped. So leo tumeanza tena. Tukasikia tena MCA amepigia county ya area, not the headquarters. So even the headquarters doesn't know what is going on. County ya hii area imepigiwa simu na MCA, wakaambiwa wasionekane hapa, ati sijui wasikuje. And true, if he did not say, he can say this is hearsay, where a county today? They were supposed to be here in the morning. The chief has tried to call them. Mpaka nasikia wamekosana juu wamekataa kukuja. Nani amewaambia wasikuje? The MCA. On top of that, I received a call from sijui the ward administrator calling me and almost threatening me. Ananiambia, "I hear you are the one in charge. You are the one mobilizing." Nikamuuliza, "Mobilizing what?" Akaniambia, "Nyinyi ndio unaweka watu ati wajenge. Hiyo barua yenu ime expire." Nikamwambia, "Are you calling from the county or where are you calling from?" Ndio akasema, akaji introduce is the ward administrator. Ananiambia anatuma polisi wakuje washike watu wetu wasifanye kazi. County ndio ilitupatia barua ikatuambia kwa sababu hata kama ni sisi tumechelewa, bado kazi inaendelea. Tulianza kazi kama barua ija expire. MCA akakuja hapa kutupatia threat na kuchapa na kumobilize watu wake watudunge visu. So we want to understand whether the MCA ni politician. Huyu politician anafuataga sheria, alienda shule akasoma sheria na kuharass sisi watu hatujiwezi inamaanisha nini? Amechaguliwa na watu hapa alinde watu. I want to pose another major question. Lower Savannah should have a market, kwa sababu hao watu wangekuwa wakiuzia kwa ua ya Jacaranda. They on our wall perimeter. This is Lower Savannah. MCA leo atujibu, soko ya Lower Savannah, is it Jacaranda Court Estate? Tuhamishe manyumba wakuje waweke soko hapa, because as we all know and even if we go to research, hakuna area tunaweza sema haina soko. Soko ya Lower Savannah iko wapi? Achukue watu awahamishe huko na awapatie. Anashindwa kufanya kazi yake kwa nini? Anachagua kazi ndogo ndogo ya kupiganisha watu hawajiwezi. Hiyo ndio swali nataka kumuuliza siku ya leo. We have another issue in Jacaranda. This is the major one, eh? Haya, the second one was hawking. Ilianza over 5 years ago. Tumeandika barua, hii ni faili moja, tuko na faili zingine kama tatu. Hakuna ofisi haina barua ya usaidizi, tusaidike hapa. Tutengeneze, turudishe ua, si tutengeneze, ilikuwa ikaharibiwa, courtesy of the same people. Now, that is the first issue.
The second issue, it is our drainage system. We requested, what happened 5 years ago, again, we started the process after the county government came and did the sewer line. Sewer line wakatengeneza juu ya drainage ya kutoa maji, the main exit ya hii Jacaranda Estate, meaning that maji imefungiwa. Kukinyesha kidogo maji inarudi kwa manyumba za watu, inajaa, inaharibu vitu. Tukaanza kufuatilia, tukafuatilia, tukafuatilia, haikuwa inawezekana. Eventually, when the MCA came, tukamwambia, we have been following up on this matter, can you assist us? Akasema yes. Sisi, we are learned people. We don't deal physical discussion. So we wrote down the first thing you need to address is the drainage system, which was vandalized. It was okay, but it was vandalized. So he said he's going to assist. Fast forward 2 years in his position, a matter that was supposed to be done immediately, it has never been done. It has never been done. The first problem was that drainage. Drainage mpaka leo hatujapata usaidizi. Imechukua hatua sisi kujichukua tujipeleke county headquarters. Huku hata wako na information. Yet county ya hapa wako na all that information, lakini kwa sababu sijui wanaongeleshwa, wanatukanyagia. Tushinde tukiteseka. We went to their headquarters. We got assistance from the director in charge of that office. Akatuma hao watu hapa. When those people came, walitumwa from head office, walikuja hapa kupewa threats na wakarudi hapa kutuambia. So me, I'm sitting and asking, is our local Lower Savannah MCA Bwana Magoba above the law, above the county government, above the DCC office, above the OCPD office? Hawezi hata sikiza the chief. Sisi tuendelee kugandamika hapa tukiteseka. Hii ni msimu ya mvua imeanza, manyumba za watu zimeanza kuflood tena. Because we said, I even called him and I told him, wacha tuchange hata kama ni 6,000 manini, tukuje tujichimbie drainage because it is outside the gate. Tukienda kuchimba tutashikwa. Wale tunalipa, we are Kenyans, we are paying, we are taxpayers. These are people who are being paid by the government to help us. But their work is plain and simple. Instead of doing the job they have been told to do, they are making work difficult for us. Au ndio wana create shida, then hiyo shida isitendeke, lazima tuende tuwalambe miguu. This must stop, and it has to stop. This Lower Savannah, Jacaranda Court Estate, and we are addressing the current MCA Bwana Magoba. Kama hawezi saidia Jacaranda, tell him to step aside. Na ache tufuate sheria vile tunafuata. Sasa hiyo ni barua ya county ime expire because of their delay. Hii ni barua ya county ime expire because of their delay. Na sasa up to now, yeye ndio unaona and he has the muscle in this country because it seems we are living in a lawless country. He is the MCA, he is untouchable. He cannot be arrested for breaking the law. Alikuja kakuta tuko na barua, tunachimba vizuri, tumefuata directives, tuko na maofisa wa county hapa, tuko na chief, tuko na DCC instruction, tumeambiwa tuanze kazi. Because he's just a simple MCA, atakuja na aweke stalemate. Now I want to understand this way. Hawa ni hawkers. Why are they here? He needs to tell us soko ya Lower Savannah iko wapi, achukue awapeleke. Now what is his vested interest with the hawkers? Because even them being here, they are paying. Kuna watu wanalipa. Walipe illegally, waendelee kuvunja sheria kukaa because watalindwa na MCA kuvunja sheria ya nchi. Lakini wewe na mimi tukivunja sheria, kufungwa tutafungwa na Kamiti tutaenda. Lakini politician hakuna pahali anapelekwa. So this must stop. Na nimemwambia hivi, barabara itatengenezwa. County imesema itatusaidia. Hapa tutatengeneza, maua tutapanda, drainage lazima itatengenezwa na ni hao wanatengeneza because they're the ones who spoiled it. Na there will be no more MCA interference on Jacaranda matter. This has to come to a stop. And I'm saying today, today it must come to a stop. Hii ndio barua alisema atatutengenezea drainage. As we speak, their residents were very angry kwa sababu vitu zao zimeharibika. Mwingine alihave kutupa viti zimeoza, tukachukua hizo picha mpaka manyumba vile zimeloa, tukampigia picha. Additional to that, tutazunguka hapa Jacaranda grounds, mtaona hiyo sewer line. Wametufungia sewer line, maji ya mvua haiwezi pita. Then now hiyo sewer line walitengeneza, sijui ama ni watu wanalipa hapo, wanachukua mawe za mjengo wanarusha sewer line. Wakirusha sewer line, drainage ya Jacaranda choo inafunga.
Kazi yetu kama committee ni kushinda tukichangisha residents watoe pesa, tunaenda kulipa, tushinde tukitengenezewa. What kind of nonsense is that? Then when we ask for help, we are being asked to give a lot of exorbitant money. Like this instance, the reason we are very angry, hapa na resident wengine hawajui, leo mtajua that Jacaranda Estate was asked to pay 1.8 million to some people here ndio tuitikishwe kutengeneza hapa, lakini because you cannot afford 1.8 million, that's why we are being harassed. Tuwezi rudisha ua. Here is the letter. So we are really getting tired and time has come for local politicians waitikie ile pesa wanalipwa na serikali na watosheke nayo na waache kunyanyasa Wakenya. Na leo sitetei Jacaranda Court Estate peke yake. Hapa kuna mpaka majirani wetu hapa wamekuja kutuunga mkono. Na leo ndio ninasema hivi, hata hao hawkers wanatolewa. Tulikuwa tumesema hata tunaambia hizo ofisi zingine kuna pahali wanaweza pelekwa. Kwa nini hawapelekwi? Sasa MCA yeye ndio area alichaguliwa na wakaaji wa hapa, aambie leo aende aonyeshe media soko ya Lower Savannah iko wapi, na kama wamegrab aende akadeal nao, alache kuleta shida za land grabbing into Jacaranda Court Estate. This has come to an end, na ukweli yaambiwe kutoka leo sasa. So today is today. Kazi yetu itatandika. Tukitaka kufanya kitu kama Jacaranda Estate, tutakuwa tukifanya. Tutakuwa tukiuziwa uoga, tunaambiwa tutadungwa visu. Leo tulikuwa tumeambiwa kuna mtu atalala mochari. Mtu atalala mochari. Does he own a house in Jacaranda? Does he know the pain of buying a house and watching your house deplete because somebody wants kickbacks? It has to stop. It has to stop. So whatever the matter, hiyo inafanya akuja hapa kutuvuruga. Alisema atasaidia, hatusaidii. Sasa yeye ndio amekuwa adui wa Jacaranda Court Estate. He needs to stop. And in my closing, I want to ask a simple question. How much does it cost kutengenezea watu drainage ya choo that we have to use 5 years? Tushindage huku. These are committee members. Ask them how many times we frequent asking for those help. Phone calls like 3 times a week. Barua tumechoka kuandika, tumeinua mikono juu. Stamp zao ziko huko. Hawezi sema wakupokea. To get their stamp is a problem. And we have struggled, gone all those miles to get even stamps on those letters. So ni either tufuate sheria ama waseme kutoka leo Lower Savannah hakuna sheria. Kwa hivyo sasa tuende jungle, kwa sababu pia MCA ameanza kuongoza watu waende jungle. So a time has come, he needs to stop. Now we are very angry and a bitter lot. Some of us have sacrificed. We are supposed to be working. We no longer go to work. Some of us don't even go to work like 3-4 times in a week. Wakishughulikia masilahi ya estate. Why? It is easy, but it has been made difficult by an MCA. So we need to know the powers of this MCA and whether he's willing to do his job and follow the law. Na kitu ya mwisho tukifunga hapa nirudie, achukue focus awaonyeshe Lower Savannah Market iko wapi na waende waeke hapo. Na from today, Jacaranda Court Estate, it is not a market. Si market, si market ya Lower Savannah. Jumap tuko nazo. Watu wakinunua manyumba huku tulikuwa tunajua hili ni estate tunanunua, hapa ni pa kupanda maua, hapa ni choo, hapa ndio sewer line inapita, hapa ndio drainage. Kulikuwa na mapping kutoka county. All that was there. Another last thing before I forget, hii huwa tunatengeneza, tumefanywa choo. Sisi ndio choo ya hapa Savannah. Mtu akitaka kukojoa anakuja anakojoa kwa ukuta yetu. Mtu akitaka kutupa hapa Savannah, hawkers wa hapa Savannah, ifikia hiyo Magoba. He's a Lower Savannah MCA and shame on him that hapa Savannah kuna MCA. Watu wa MC, watu wa hapa Savannah wanachukua uchafu yao, tutaenda round. Na leo nimeona ametumatuma watu kukuja kuchoma choma hiyo uchafu. Tuko na picha. Tulichukua picha mapema sana. Wanachukua uchafu yao, wanakuja wanatupa kwa ua yetu. Kuna mavi, kuna makojo, kuna shells, kuna uchafu yote ya hapa Savannah. Sisi ndio choo tunatupiwa hapo. Yeah. So a time has come. Yeah, a time has come and he needs to stop. We cannot stop him because we are titleless. We don't have titles. We are nobodies. We are Kenyans. We don't have rights. But we have a mouth to speak. And now I'm a community leader here. I will speak and I will not fear him. Kuuziwa uoga tumechoka.
Hatutauziwa uoga tena, na kazi afanye kadri na ile pesa analipwa. Alipwe ile pesa analipwa, afanyie Wakenya kazi. Especially Lower Savannah, it is very dilapidated. Ebu mtachukua video mtoke kule Upper Savannah, come down, look at the difference between Upper Savannah na kutoka kwa roundabout kuteremka huku chini, na wote wanapewa pesa sawa. Kwa hivyo kutengeneza atatengeneza, na kama hawezi tengeneza, aache wale wanataka kujitengenezea wajitengenezee in peace. One last thing nilikuwa nimesahau, kitu ya mwisho niendelee.
Sasa endelea.
Kitu ya mwisho, hii barabara we started lobbying for this road 5 years ago. Leo nimesema shida zote za Jacaranda na Anita. 5 years ago tukalobby hii barabara, tukafuata, tukafuata, tukafuata. MCA vile alikuja akasema atasaidia. The last I heard from him, 20 million was given on this road. I updated you guys in the group twice. Tukaambiwa itaanza miezi 3. Miezi 3, nikaambia watu wacha niongeze mwezi 4 just in case of a delay. Haikuanza. Tukaambiwa tena tunakuja hiyo mwezi ingine. I updated them. Haikuanza. Nikaonyeshwa tumepewa mpaka 20 million ya hii barabara kurecarpet. Haikuanza. Fast forward to date, hatujui pesa ilienda wapi. The last I hear, pesa ilirudishwa. Sijui kama mnaweza, county inaweza pewa pesa watume mpaka engineer on the ground. I waste my time kwenda round mpaka na engineer tukiangalia vile barabara itaundwa, pesa tunaambiwa zimepeanwa, then all of a sudden, juu sisi ni wajinga tu kusoma, tukaambiwa pesa ilichukuliwa ikarudishwa. That is what is happening in Jacaranda and we are really fed up. Tuliambiwa tuna kura, sisi ni wachache hapa. Jacaranda ina kura. Kama tuna kura matuna, sisi ni Wakenya, tulizaliwa hapa, sisi ni wakazi hapa. And let me make one thing very clear. Jacaranda Court Estate is the mother of the so-called Jacaranda. Vile mnajua Jacaranda, na sisi ndo tumefika mpaka kutetea Kenya mzima hapa, wengine wanaumia juu ya Kenya mzima. We are their mothers. Tumeishi huku miaka na mikaka, hawa ni watoto wetu, tutanyanyaswa tena? Sisi ndio waanzilishi. That is why it is Jacaranda. That is why it is known as Jacaranda Court Estate. So time has come. The MCA needs to step aside. If he cannot assist us, ache tufanye kazi yetu in peace. And us, sisi ni watu tumesoma, sisi si wajinga. Kwa hivyo aende achague, atafute ujinga yake, aende atafute wale wajui sheria. Kama hao sasa anawaambia wanafaa kukaa hapo na hiyo ni shule. So he stops. It needs to stop. Na kazi lazima ifanyike. Na development Lower Savannah lazima itafanyika. Yes. Thank you very much.